Naitwa Tajiri Kihemba, ni afisa uhusiano wa Bodi ya Maziwa Tanzania.
Naitwa Joseph Msafiri Mjingo, principal wa shule za Fountain Gate Tanzania,
Kwa majina naitwa Lilian Kafiti William, ni mwanafunzi kutoka shule ya Fountain Gate.
Kwa majina anaitwa Kefasi Emmanuel Gembe, ni msimamizi wa mauzo kutoka kampuni ya Tanga Fresh, nasimamia mikoa ya kanda ya kati. Kwanza nishukuru kwamba mapokeo ya uongozi wa shule ya Fountain Gate imekuwa kipekee sana. Ni tofauti na shule nyingine, ni shule private. Kwa hizo kwa Dodoma tulikuwa tumeanza na shule za serikali, na hii ndio shule ya kwanza ambayo tumeianza ikiwa na mlengo wa private. Tunawashukuru sana uongozi. Pia mapokeo mazuri ya wanafunzi. Tunaamini itakuwa ni shule ya mfano katika zoezi la uhamasishaji wa maziwa mashuleni.
ambapo wameweza kuwapa wanafunzi wetu elimu hapa Dodoma Primary. Wamewapa elimu ya maziwa, umuhimu wa maziwa mwilini, mambo ambayo tunayafanya darasani. Walimu wanafundisha darasani, lakini wanafunzi wamepata kusikia kwa wazalishaji na wasimamizi wa maziwa Tanzania kwamba ni nini umuhimu wa maziwa.
Wiki ya maziwa kwa mwaka huu itafanyika mwezi wa 5 kule kwenye mkoa wa Tabora. Leo tuko hapa Fountain Gate, tulikuwa tunazungumza na watoto lakini pia walimu kuhamasisha unywaji wa maziwa, lakini pia kutambulisha mpango wa unywaji maziwa shuleni hapa ili watoto waweze kunywa maziwa wakiwa shuleni. Tumezungumza nao, tumeeleza faida nyingi za maziwa ikiwa kusaidia pia au ukuaji wao, lakini pia kuimarisha mifupa yao, lakini pia meno, lakini pia kuwawezesha kukumbuka yale ambayo wanafundishwa.
Nashukuru shule pamoja na bodi ya maziwa kwa kutupatia elimu ya maziwa, na kwa sasa tunaweza kupata maziwa tukiwa shuleni.
Nafurahia leo tumepata elimu ya maziwa na tunaahidi kwamba tutapewa maziwa mengi na tutakunywa. Tumefurahia, tunataka tuseme asante kwa Tanga Fresh kutuletea maziwa.